Nasaha ni yule mwanamke kumwambia kubali ujinga wenye maslahi kuliko werevu wenye madhara. Tukapiga ni quotation. Kubali ujinga wenye faida kuliko werevu wenye madhara. Yaani kila mwanamke akishika hiyo nyumba haitoki talaka, kwamba huyu anachonifanyia mimi ananionea mimi huyu, lakini mimi nina faida ya kulea wanangu, nina faida ya kuwa na heshima nikipita mbele za watu, mimi ni mke wa mtu, nina faida ya kujiepusha kutafuta mwanamume mpya baada ya huyu kuniacha. Na huyu ni kama vile jini ambalo mmelizoea, lanisumbua, lakini nalijua njia zake, lina nafuu hili kuliko mwingine ajaye simjui. Hiyo ndio kutafiti faida, yani ambayo ina nani, ujinga ambao una faida kuliko werevu ambao una madhara. Sasa tuangalie Qur'an. Qur'an inasemaje? Qur'an inasema waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao hawa wanawake kwa wema. Nyingine yaja walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wanawake nao ambao Qur'ani imewaamrisha wanaume waishi na wanawake kwa wema. Qur'ani nayo inawaambia wanawake, na nyie wanawake mnawajibikiwa kuwafanyia wanaume yale ambayo wanaume wanawajibu kufanyeni nyie kwa wema. Kwa mwanamume atakiwa amfanyie mwanamke na mwanamke amfanyie mwanamume. Lakini je, wako sawa? Walirijali alaihinna daraja, yani kwenye kufanyiwa wanaume daraja nyingi hawa. Kwa wanawake wana wajibu zaidi wa kujipendekeza kwa wanaume, lakini kufanyiana mambo ni kufanyiana, ila mwanamke ajijue kwamba mimi na huyu hatuko sawa. Hicho tu ajue, mimi na huyu hatuko sawa, isibakie itakuwaje bwana, yami hakuniamkia na mimi sikumwamkia, kwani mwamkie sasa babangu namna gani bwana? Alafu yeye hajui wenzake, mimi yani akiniacha leo na wale jioni. Wale wa jioni na nani wewe? Ni nani huyo ambao unaolewa jioni? Kakuambiaje huyo? Nani? Mgogoro unaanza. Kwa hiyo inaonekana tatizo liko kote, ila mwanamke jumba bovu litamwangukia kwa sababu yeye atakiwa awe yuko chini ya mwanamume, asiwe draw, asiwe sawa na mwanamume. Akiwa sawa na mwanamume nyumba kaiharibu. Kwa akubali hii quotation hii, au kubali ujinga wenye faida kuliko werevu wenye madhara. Maana hutokezea ndoa ikavunjika kwa kaji kitu kadogo, leo kwa sababu ya ushindani tu, huyu hakubali ujinga. Kubali ujinga huo. Maana kuna mtu pengine kwa tabia yake anapenda kutukuzwa kwa sababu kamuona mama yake akimtukuza babake, lakini hajaona baba yake nini kamfanyia mama yake mpaka mama yake anamtukuza babake. Hilo haliangalii, anaangalia tu mama alivyomtukuza baba, anaangalia hilo. Labda hamkati jina, na sisi ukubara tumezoea hatukatani majina. Labda akisema uongo yule anauvumilia ule uongo. Yule sasa mimi sikubali uongo, mimi nina akili zangu nimesoma. Kwa wakati yule mwanamume mwenyewe kafungasha uongo wake, aja nao anauleta kwa mkewe, yule anaufichua ule uongo, ndio inaharibika. Kumbe angemvumilia muongo huyu, ndio ingeendelea. Kwa hiyo hatusemi kwamba Uislamu unamdhalilisha yule mwanamke mpaka eti awe mnyonge. Ila tunamwambia huyu mwanamume si sawa yako. Kubali ujinga wenye faida kuliko werevu wenye madhara. Huyu ana faida nyingi kwako, huyu umemzoea, faida ya kwanza hiyo. Umezaa naye watoto, kutowatenganisha baba mwingine inakuwa tabu. Kwa kama na vijitusi vyake vidogodogo vya hulka, achana naye, mwache atukane, wewe nyamaza. Kuna mwalimu mmoja wa Kimasri aitwa Fuadi Saleh. Fuadi Saleh ametunga kitabu Liman Yuridu Zawaj, kitabu kizima. Sasa akatoa kisa cha mwanamke mmoja anayepigwa sana na mumewe. Sasa yule mwanamke akatoka akaenda kwa mtu mzima jirani, Mimi nakuja kushtaki, nisaidie, nifanye nini? Ataniua mimi huyu. Analewa alafu anarudi usiku, akirudi usiku halali mpaka anipige. Ambia, oh, ana tabia hiyo? Ambia ndio. Akamchukua maglasi ya maji akaweka mezani, akamwambia nenda nayo kwako haya, ukimsikia anagonga mlango, haya maji atie mdomoni, usiateme mpaka alale, na anachosema we fanya. Sasa yule mlevi karudi, unajua na yule kisa mlevi wa Kimasri kagonga yule, kaenda kafungua yule, kaanza matusi mlangoni, huyu hajibu, si ana mzigo huku ha. Karudi nyumbani pale, anachoamrisha anawekewa, anachofanya anafanyiwa, anafanya anafanyiwa, usingizi ukapita salama. Alipolala kaenda kutema yale maji. Kafanya hivyo kwa siku 3, hakuna kelele, hakuna kupigwa. Sababu kila akienda asubuhi anampa dawa ya jana, ile dawa alompa jana. Asi alijua ni maji maalum, yale sio maji maalum. Kumbe mlevi ukimjibu ndio anajitetea kwa kupiga. Kama utaendelea kuwa kimya, akaona matusi yangu niliyoyapanga ba nikitukana nyumbani yako salama, hana tatizo, kwani usumbuane naye? Basi yule kasalimika kwa sababu hamjibu yule. Kumbe yule vile akijibiwa anakuwa yule kupiga pia ameshapanga, ingawa ajifanya hana akili, hana akili, mbona akose nyumba? Kilichopanga yeye ni kwamba yule mimi nikifika nitampiga. Na yule mwanamke naye hakubali kushindwa. Yule akisema moja, yeye atoa 11, kwa sababu ule ujazo wake wa maneno ni mwingi. Yule anaudhika, anampiga. Imekuwa ni nyumba maalum ya walevi. Saa 6 hii atarudi sasa, utasikia wanapigana. Hawapigani, ni mmoja ampiga mwenzake. Dawa yake alipona kwa nini? Hamjibu yule. Vile wakati hamjibu, yeye ni mjinga, anamtukana, amtukania wazazi wake. Lakini je, wakati anayafanya hayo kuna faida, watoto huku nako wanakuwa wakubwa. Ni mlevi lakini posho anaacha vizuri. Ni mlevi lakini akisema baba anaumwa anatoa kitu kamwangalie baba. Lakini akirudi usiku lazima atukane, lazima ampige, ndio raha yake. Sasa hatusemi kwamba hawa wanaume wanaruhusa kuwadhalilisha wanawake, kalla, hatusemi hivyo, kwa sababu kuna wanaume watakaoingizwa motoni na swala zao na saumu zao na hija zao kwa sababu tu ya kosa la kumdhalilisha mwanamke. Hilo tu mwenyewe aliona dogo, si dogo. Na nimalizie kuambiana na tuambiane, hakuna kitu hatari kama ile ahadi, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Ile ni ahadi ile, tena ahadi yenyewe ikawekwa rehani Mungu, nitakuoza wewe juu ya vile alivyoamrisha Mungu, ambavyo ni kuishi na mwanamke kwa wema, na kama kuachana kwa wema. Unaichukua ahadi ambayo aliyewekwa kafara ni Allah. Yule asema ndio, akama ndio sawa, sasa nimekuoza sasa. Kwa hiyo akamchukua mwanamke kwa ahadi gani? Ya kuishi naye kwa wema, na kama hamwezi amwache kwa wema. Mbona leo anamwadhibu, anamnyima posho, una mwanamke kafua na babake, hana pa kwenda, anamdhalilisha, anamfanya kama mtumwa, aweza akamtukana mbele za wageni, alafu mwenyewe kesho kutwa enda umra mara moja. Hakuna cha umra, hakuna cha hija, hakuna cha nini. Huyu amevunja ahadi na hawezi kupata baraka ya maisha na atachomwa akhera kwa kosa hili. Fa innahunna, hakika nyinyi, hakika wao, hao wanawake hao mnaokaa nao, hao ni viumbe wa Mungu hao. Naiogopa sana ile ahadi, kwa sababu ni ahadi ambayo baadhi ya ndoa zetu hufanya misikitini. Yaani mashahidi zako kwamba wewe utaka na mke kwa wema ni watu 1000 msikitini. Wakati mwingine kwenye spika, mtaa mzima unajua unavyoahidi utaishi naye kwa wema, alafu hawa wanakuona wanampiga, ni wewe. Ndio mtihani tuliokuwa nao. Kwa hiyo watu wajiepushe na hiyo dhambi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie na yale ya kheri tuyafate na yale ya shari tuyaache. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.